Habari yako, karibu sana mteja.
Ni salama kabisa. Sijui kwako wewe unaendeleaje?
Mi kwangu ni salama kama unavyoniona. Leo sasa unahitaji nini? Au umefika kuangalia bei tu kama kawaida yao watu wa mtaa huu?
Hapana bwana, mimi leo nimekuja serious. Nipe sukari na sabuni. Ila sasa we jamaa usipandishe bei kama jana bana.
Kwani mpandisha bei sasa ni mimi? Wala sio mimi, sio mimi kabisa. Mimi ni mwathirika tu wa maisha hayo hayo.
Hivi unajua wewe mzee Kinjuli, saa zote nimeingia hapa na kusikia unalalamika kuhusu bei. Unajua Kimaro atuona si kama watoto wake. Hebu punguza uongo Kimaro. Bei hazipandi zenyewe bwana we. Hii zimekuwa na miguu hizo zinapanda ngazi. Zinapandishwa na watu wenye tamaa kama wewe. Hii hatukujui unadhani hapa mtaani eh?
Na kuona umeshaingia na kiherehere chako, yanakuhusu nini ya dukani kwangu? Karibu mwalimu wa kejeli. Leo umeacha kufundisha watoto wetu shuleni, au umefukuzwa?
Kwa taarifa yako, mimi sifukuzwi. Naondoka mwenyewe kabla hawajanifukuza. Unajua watoto wa siku hizi hawasomi. Wanafuata tu wifi ya shule yetu. Kazi kuchati tu na mmewafundisha hovyo kweli siku hizi. Wana vi smartphone vyao nakwambia. Sio wameviokota wapi vile, sijui vya 10,000 10,000 vile. Ah.
Alafu hiyo ni kweli hiyo.
Yaani unaingia darasani, unamuuliza mwanafunzi, unamwambia soma kitabu hicho. Anakujibu teacher, hiki kina bando.
My Lord, I wonder. Eh?
God have mercy upon us.
Yaani kufundisha watoto wa siku hizi lazima uwe na wito kweli kweli.
Lakini tukiachana na hayo komba, vipi mzigo umefika?
Kumekucha, kumekucha.
Hivi unavyoongea hivyo umehakikisha kabisa hakuna anayekusikiliza mbele yako?
Da, I say, hii kazi inaanza kuwa nzito kwangu.
Unasema nzito saizi eh? Wewe hata usichanganyikiwe. Basi ongeza bei ya soda tunywe kwa mkopo.
Mume wangu Kimaro, hivi unajua kuna siku hizi yani sikuelewi, yani hapa kuna simu zako unaongeaga sengine usiku, mara sengine jioni, ila sasa yani zimekuwa na mafumbo mafumbo hivi, yani sikuelewi. Ila siku hizi pia umekuwa mtu wa simu kuliko familia. Hilo
Hapana Chikunde, yani wewe elewa tu kwamba yani ni kazi tu na mambo kuwa mengi.
Hivi Kimaro, unaniona mimi kama mtoto wako eti eh? Kazi gani inafanya mtu afiche simu mpaka chooni?
We Chikunde bwana, mimi naona tu hapa umeamua tu wewe tu umeamua tu kunifikiria vibaya.
Au tayari kuna mwanamke mwingine?
Embo acha hizo.
Usiniambie acha hizo kama mtoto na kuona kabisa umebadilika. Unadhani mimi sielewi eh?
A few moments later.
Sheikh Rashidi, una uhakika hili eneo ni salama? Tukizungumza mazungumzo yetu kweli yatabaki kuwa salama vizuri?
Mchungaji Daniel, usiogope bwana, kuwa na amani. Nimekuleta katika hili jengo nilikuwa na uhakika kabisa na nimefanya uchunguzi mzuri. Hatuwezi kusikilizwa hapa.
Hivi unajua kwamba jamii inatuamini sana eh?
Nalifahamu hilo fika na ndio na hiyo ndio nguvu yetu.
Lakini ninaloliona sasa hivi Sheikh Rashidi ni kwamba kuna mtu anaanza kufuatilia hii biashara unajua eh?
Mchungaji Daniel, kama kuna mtu kama huyo, basi huyo mtu hatakiwi kuendelea kupumua kwa uhuru. Lazima tumtafutie namna.
Kuwa mpore Sheikh Rashidi, usiende kwa haraka sana, usifanye haraka hivyo. Tutavuruga kila kitu hapa.
Kuna wakati uvumilivu ni hatari kuliko kosa. Bora tuende haraka na tuondoe makosa yote yanaonekana hapo barabarani wakati tukiendelea na kazi yetu.
Kwa leo Hasani, kweli umejitahidi ndugu yangu. Angalau angalau ka eneo kidogo kana utulivu kidogo kwa mbali.
Karibu sana rafiki yangu bwana. Mbona mimi sina kazi mbovu bwana? Sehemu zote tunazokupeleka tunakuwa huru kuongea. Hata hapa tunaweza tukaendelea na mazungumzo, usijali bwana.
Lakini hii biashara Hasani, si mchezo. Unaweza kupotea kimya kimya unajua.
Ah bwana, mimi kwa upande wangu bwana siogopi.
Sawa Hasani, ni nyepesi sana kusema hivyo. Kila mtu anasemaga hivyo hivyo kabla hajapata matatizo.
Yaani, unajua nini Salumu? Yaani mimi kinachoniumiza saizi akili yangu, hatujui tu nani ni bosi.
Alafu sasa Hasani, yani unaweza ukashangaa labda bosi yupo karibu kuliko tunavyofikiria. Yaani unakuta tunakaga naye kabisa na hatujui. Hivi unajua kuna mtandao mkubwa sana hapa Dar es Salaam na watu wake ni wajanja sana.
Unalosema ni kweli kabisa. Sasa tupe tu mwongozo, tunaanzia wapi mkuu?
Ninalofikiria hapa kwa haraka tunaanza na mtu ambaye hatumshuku kabisa.
Kama nani?
Hilo ondoa shaka, wala hata usijali. Huyo utamjua tu muda ukifika. Hii kazi ishakuwa ngumu jamani. Yaani hii nakuelekea itakuja kunimaliza. Hivi siwezi kweli kukamatwa? Sasa mbona mida hii nimeshaandika pale closed jamani? Ni nani tena anagonga? Yaani watu hata hawasomagi vibao. Mtu mlangoni unaona kabisa closed, alafu mtu anagonga hodi. Hivi anasema
Fungua, fungua Kimaro, tunajua uko ndani. Fungua haraka sana. Tafadhali fungua, fungua pese.
Wachaga waga ni wasumbufu. Sasa siafungue. Fungua, usibomoe lakini msimbomolee jamani, moyo tu wa staarabu.
Utabomoa humu. Hey.
Kumekucha, kumekucha.